Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Annita or Annita Dave. So guys, I'm back. Niliwaambia niko back, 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 back. Eh? Nimerudi. But mkiona nisijapost msiwahi nipigia simu kinipigie kelele. Nieleweni nikamguu. Pia kutembea na hii jua si vizuri, juu inachoka sana na jua. So, niseme nini, nianze wapi? Kuna watu wanaitisha manguo guys. Akiwa unataka nguo, ukiniona na outfit yoyote, nipigie simu. But leo mmenizoea na hizi. Leo sina mpya. Sina mpya, but mkiniona na nguo na unataka nguo inakaa hivyo, either ni mpya ama si mpya, mnanipigia simu through my number ile ya 0704 40 31 58. Mnanipigia simu nawaelezea kwenye shop iko, either unakuja ama unalipia transport.
Ni hii namba yenye iko kwa screen hii.
Eh.
Okay.
So ndivyo unakuja kwa shop ama tunakutumanishia, si ndio? Either unakuja na sana sana kukuja ndio poa, unaweza kuja uone kitu ingine kwa shop, si ndio? Na unabuy. Pia viatu. So si lazima ikuwe mpya, hadi kuna shop ya nini mtush ile kamera dresses, eh? Tops na si expensive, ni cheap sana.
Uko na Crocs kama hizi zangu?
Sina Crocs.
Hizi viatu zangu unajua mnaonanga ni ai ai.
So wachaneni na Tycoon. So kwa saa hii ni hayo eh? Sasa tuendelee sasa na street nini hmm? So kuna venye nimepigiwa simu, nilikuwa tu nimekaa kwa hiyo shop nikapigiwa simu na one of our fan akaweza kuniambia ule bibi ya OCS kuna mahali nimemuona na amemuona siku mbili tatu, na nikasikia Devi akisema hajui huyu mama kwenye ameenda juu ya kuosha studio, si ndiye anaoshanga studio?
Yeah.
So ako na siku kadhaa hajaonekana na anashindwa kwenye ameenda na namba haiendi through. So akanipigia huyo fan akanipigia simu akaniambia kuna mahali amemuona. Mi nikamuuliza kwani amemuona wapi? Na unaona sasa si pia tulikuwa tunamtafuta, so sige ignore guys. So akanielezea mahali nitakuja, ndivyo kutoka hapo anielezea kwenye huyo mama ako. So nimepark huko huko juu na niko hapa sasa. Ni venye hapa kuna vumbi mingi sana sana, nikaona nisimame hapa. So nataka kupigia huyu fan aweze kunielezea kutoka hapa naenda wapi ama naenda aje, ndivyo tuweze kuenda kwa huyo mama. Tukimpata it's okay, tujue ni nini namsumbua na tujue kwenye ameenda hizo siku, juu Devi ako na siku kadhaa hajamuona, na akimpigia simu haiendi through, na niye anafaa kuosha studio. Si alipewa hiyo kazi na mnajua guys, eh? So nipigie huyu fan nimwambie niko hapa mahali aliniambia na simuoni. Hey, lakini alikuwa amesema mambo na recording hataki, but it's okay. But akituelezea guys kwenye huyo mama alikuwa amemuona, tuko na hello. Sasa oh, nimefika mahali ulikuwa umeniambia.
Oh, umepatana na yeye ama hujamuona?
Sijamuona. Sasa niko mahali uliniambia nikifika hapo nikupigie unielezee sasa kutoka hapo.
Oh, so uko mpaka hapo kwenye nilikupinia location.
Eh.
Oh, teremka na hapo chini kuna uwanja inakuanga hapo. Umwangalia hapo juu ni kama nilikuwa nimemwacha hapo kama amelala. Sijui kama ametoka hapo.
Oh, so ulikuwa umemwacha kwa uwanja?
Eh, kwa uwanja kama amelala hapo, ni kama hakuwa na mahali pa kuenda.
So nikiwa nimesimama hapa niende on my right.
Eh, utaenda on your right. Utaenda sana, ni hiyo area tu, utamkosa hapo. Eh.
Sawa basi, hebu nikifika hapo. Kwani wewe hutaki kunionyesha ama hutaki kurekodi?
Ah, hapana, mimi mambo ya screen sipendangi, mimi sitaki kuonwa kwa kamera.
Okay.
Eh, lakini utamkosa hapo, enda hapo kwa uwanja.
Sawa basi. Okay.
Haya.
Nikimkosa nitakwambia.
Haya.
Thank you.
Sawa, karibu.
So guys, we nakwambia macho macho. So guys, tumeambiwa tuende na on our right, our left hand.
Amesema left ama right? Left. Kupanda ni aje? Si ni hivi?
Panda ni na huku.
Na huku.
Naona mlima. Mteremko.
Kuna mteremka. So ni hivi, ni mimi nimesikia vibaya mambo na right left. Zinachanganyanga mtu. So twendeni tukitafuta hiyo uwanja. Mimi hata sijui hiyo uwanja kwenye iko. Taikoni kuwe keen kwenye nini iko. Msubscribe, mlike, mshare, mcomment na msahau Days Family.
Yes.
Najua watu wananiwatch nikitembea wanashindwa natembea aje. Twendeni, twendeni, twendeni.
Umesema ni hapa.
Amesema tuendi bali eti hiyo uwanja iko karibu. Iko mbali.
Kijana namfunza kazi hapa na.
Oh.
Una make sure director una keep pace cheki. Ya sauti.
By the way, ya sauti.
Muangalia hapa.
Mimi nashindwa. Kwani tunaona kumefika kwa barabara ingine.
Amesema tukifika kwa hiyo barabara tunaingia shuke.
Amesema tupande, tupande.
Pande. Panda ni hivi.
Kupanda ni hivi ama ni kupanda ni venye tumekuja straight?
Oh. Unajua mimi nasikia unaniambia tupande naona kama tunafaa tuende hivi. Hey, ameshanichanganya.
Kupanda si ni hivi straight?
Angalia, hapa ile si ni uwanja ile. Sio tuangalie kama ni ile uwanja.
Pana.
Eh. Si hiyo.
Hebu kwanza tufanye kenye tumeambiwa. Ama tufanye vituko zetu tupate maybe ameibiwa. Unajua huyo mama wewe alimetoka mbali. Unajua mimi na anijui. Anijui mimi.
Hiyo hata ndo hii naona ka uwanja mwingine hapa.
Kuna uwanja hapo?
Eh, hii. Hapa hata ni hivi ni kafe. Mengine iko pale, ndio ile naona.
By the way, ile iko pale kwa ile gari ya shule.
Labda tunafaa tupande kabisa. Amesema tupande kabisa.
Eh, sema tupande. Eh, ukiharakisha.
Oh, nasahau niko na nani manze. Unajua nini? Street ni kutembea.
Aki.
Eh, manze lazima tutembee.
Lakini nikipona ni hivyo.
Ama tuulize huyu. Mrembo, mambo. Kuna demu mwana na huku kwa street mwenye anatuuliza hivi. Unaona kama.
Eh, hajaona mtu hata mmoja. Si ni uwanja?
Ama tuulize ule jamaa.
Jamaa mgani?
Ule. Bado nini?
Si huyo ni mtu amelala pale ama
Bado ni aya, huyu mtu mwingine hapa. Au si mtu.
Ni nani?
Ile ni manguo.
Eh.
Hizi ni manguo. Si hizi zinakaa hizi manguo zilitupwa kwa hii hapa hivi kutoka hapa. Bazenga. Ni aje? Nikutafuta mboka. Eh, manze Mungu abariki. Hizi ni manguo ama ni mtu?
Huyu ni mtu wewe. Si huyu ni mtu.
Hata ni yeye, ni huyo madam tunatafuta by the way.
Ni yeye?
Eh, ni yeye.
Kwani amelala?
Uza.
Pole pole usimwamshe haraka. Sasa
Mary. Mary.
Na alikuwa usingizini anaitangwa Mary.
Eh.
Hebu Mary, nani? Mary.
Hapo kuna mamiba.
Oh. Sasa. Hebu unaweza kaa chini? Naitwa Annita. Ama bibi ya Cynthia. Ah, Senior. Kwani unalia? Uko aje?
Uko sawa.
Uko sawa? Uko sawa na uko hapa na nimepigiwa simu nikaambiwa uko hapa. Tuna rekodi, usijali, tuna rekodi. Hebu nikuweke hii. Kwa nini unalia? Mimi ni bibi ya nini? Ya Senior.
Ni bibi ya Senior.
Kwa nini unalia? Wacha kulia. Wacha kulia mama.
Wewe ni bibi ya Senior. Na vile nimeteseka.
Si wache kulia basi.
Acha kulia basi.
Eti Annita.
Naitwa Annita. Najua unijui lakini mimi nakujua.
Sikujui mimi.
Eh. Kwani kulienda aje uko hapa? Nimepigiwa simu.
Nasikianga Annita Ngai.
Anita, sote nisaidie huyu kwa kamera.
Sawa.
Ni Annita asini ya Dave.
Eh. Mimi ni Annita. Taikuwa before ushikue kamera nipe ile mawe nikalia hapa. Mimi ni
Akwa msini ya Dave.
hajui hii story, hata hajui kwenye niko. Eh? Nikie hapa. But usijali. Sawa?
Ngai, Ngai.
Usijali. Usijali, niko na wewe. Sasa ni venye nimepigiwa simu, nikaambiwa kuna mtu amekuona hapa.
Wacha nisaidie huyu.
Sawa.
Ambia niona aje.
Na alikuwa amekuona kwa channel ya Devi. Sasa akatafuta namba ya mmoja wetu akapata yangu bere. Akanipigia simu akaniambia Annita akiwa kwa mahali huko na unaweza kuja usaidie ule mama mwenye alikuwa bibi ya OCS.
Ngai we ni Annita.
Eh.
Ngai. Ako wapi sinia?
Mimi ni Anita. Sini yako.
Hey. Ngai nimeteseka.
Na venye amekutafuta na yeye juu unajua unafaa kuoshanga studio, anashindwa kwenye umeenda na simu yako haiendi through. Kwani simu yako iko wapi?
Mi nilifungiwa nyumba.
Ulifungiwa nyumba? Uko nje sasa?
Nimekaa hapa nje sina kwa kwenda.
Kwa nini unakaa nje na simu?
Sina otherwise. Sasa mi sijui. Sijui mahali iko mimi.
Sijui.
Sijui.
Kulienda aje ikafika hapa? Hebu nielezee story, kulienda aje?
Mimi nimeteseka Annita. Kukula ni shida. Kwa kukaa ni shida. Sina alikuwa ananisaidia. Alienda wapi?
Sina wewe ulipotea wanza akashindwa kwenye umeenda na uoshangi.
Mi
Na alikuwa na deni yako ya wiki moja.
nimeamua kujificha kama ni kukufa. Ngai, mi naona hata ni kama ni Mungu amekutuma.
Hapana.
Juu mi ingepita leo mi ningejiua mimi.
Sisi hapana, naye Mungu anakupenda.
Ngai, lakini kuliko nipitie hii, mi acha tu nikufe, heri nikufe.
Hapana, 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 hapana. Hapana Mary.
Hata huyu mama amelala hapa. Eh?
Nimeambiwa tu amekaa hapa, lakini sikuwa na shughuli, lakini wewe
Eh.
niambia kama amekaa hapo, siwezi fika, mtu siwezi fika mtu amemaintain.
Na umekaa hapa sana kutoka kuja wewe, kutoka kuja hapa.
Ah, sijakaa sana, lakini siku kulikuwa na watu wenye walikuwa wanabomoa hapa hivi.
Oh.
Sawa. We mama.
He, mimi Annita nimekaa njaa, nimezoea. Mimi nimekaa hapa nimepigwa na baridi, mi nimeteseka. Mi heri nikufe. Ukiona nikikufa, hiyo ndio vizuri sana.
Hapana. Nayo hapana, huwezi kufa.
Mi nilikuwa nimeamua hivyo.
Hawezi kufa. Si nimekuja.
Sasa
Kwa nini nimepigiwa na simu na huyo fan na nikaamua kukuja?
ameniona.
Eh, amekuona. Sijui mahali amekuona but aliniambia amekuona ukiingia kwa uwanja ingine hapo. Sasa mimi nimefanya kazi ya kukutafuta haki.
Hata kuna watu walikuwa pale. Sasa mimi ikabidi sasa nijifunike hapo.
Ukajifunika.
Sasa mimi sikuwa najua kama wananiona ama hawanioni.
Sasa na venye
Hii maisha yalikukufa.
hapana. Ulikuwa na kwani ulikuwa na deni ya miezi ngapi hii unafungiwa hadi nyumba?
Nilikuwa na deni ya miezi 3.
Miezi 3. Na nyumba ni ya pesa ngapi?
Nyumba ni ya 45.
45.
45 ikiwa na kila kitu ndani. Sasa unaona hadi kupata hiyo 45, hadi kukula inakuwa ni shida. Mimi ninateseka, ninanyamaza tu.
We. Lakini si niko hapa, usijali. Sawa?
Utanisaidia.
Eh.
Sini alikuwa ananisaidia lakini
Kwani kulienda aje? Sikatai sini kuna venye na yeye amekaa kaa, ako na stress mingi sana juu unajua kuna watoto.
jua ni na yeye sasa amekaa bila hata yeye kunisaidia, bila hata yeye sasa kunilipa hizo, sasa angenilipa hizo. Na yeye sasa sijui alienda wapi, sijui alipatana na mashida ama nini, sasa mimi sijui, sielewi.
Yeye ako na shida mingi.
Sasa kuliko ukae kwa hii dunia ukisumbua watu, si heri ukufe, Annita.
Hapana, hapana Mary.
Sasa mimi ni wa nini kwa hii dunia aki?
Hapana, usilie tena. Wacha kulia tena. Wacha kulia tena. Juu ukilia tena Mungu anakusikia na unajua kwenye Mungu amekutoa.
Amenitoa mbali, na ndio maana najificha nisionekane.
Hapana.
Najificha kabisa, hata nikiona watu najifunika.
Unafaa kuwa hata na courage kabisa. Unafaa kuwa na courage juu Mungu amekutoa mbali, hakukuachanisha, amekutoa kwa venye amekutoa. Si unajua kwenye umetoka?
Sasa mtaishi kunisaidia mpaka lini? Kusema ukweli.
Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Kukusaidia tutakusaidia. Na hatuchoki. Hata mafans mnaweza choka kusaidia Mary kweli? Eh? Mnaweza choka kumsaidia? Hamwezi choka pia nyinyi. Kama tuseme guys, hiyo nyumba sema ni 14. 14 times 2 times 3. Hiyo ni 13,500. Si ndio? Msichoke na msiwahi choka. Hadi mwenye kwa hapo na nataka kumsupport. Namba yangu iko throughout. Ile ya 0704 40 31 58. Aki Mary before tumulipie nyumba nitamtafutia place ya kukaa. Si ndio? Na najua Mungu ako mbele yetu Mary. Unaona Mungu mwenye unaombanga?
Eh.
Wacha kusema utakufa. Kukufa si solution hata kidogo. Sawa?
Si nikusumbua watu sana, wananisaidia.
Hapana, kusumbua watu ni kawaida.
Watanisaidia.
Na ati useme ati hutapigia simu juri. Na najua ni kukataa ulikataa kumpigia simu.
Nikaamua kujificha mimi, hata wale walikuwa wanafanya kazi pale, mi niliwaona nikajificha hapa.
Oh, wenye walikuwa wanabomoa hapa. Venye huyu mzee amesema.
Nikaamua nikajificha, sitaki watu wanione hata kidogo. Sasa nilikuwa nakwambia ingepita leo.
Unaona venye na huyu Mary ako funny na ko hebu niseme ni funny. Anasema anajiua na alikuwa anakuja mahali kanisa imebomolewa, si bado kuna ile roho ya ya Bwana.
Kuna roho ya Bwana. Eh.
Bado Bwana anamtaka, inamvuruta.
Tumemlipia, ndio maana tumempata hapa.
Aki. Eh? Si ni church imebomolewa hapa?
Mimi kama mungekuja leo, sijui kama mungeniona tena.
So wenye
Hata naona ni kama ni huyo Mungu amewatuma tu hapa, sijui kama mngeniona tena. Kenye nilikuwa nimeamua, aki Annita umetumwa na Mungu wewe.
Kwa nini Mary unafanya hivyo? Usijaribu kujipea stress.
Mimi hata njaa niko na njaa, niko hadi na njaa.
Wacha kulia tena aki. Tutaenda kununua nini? Hapa kuna duka.
Huko chini kwa tunaenda
Mimi hata nimekaa hivyo, nimezoea hiyo njaa, nimezoea, usisumbuke, nimezoea.
Hapana. Lazima tukubaie matunda. Sawa? Sawa? Wacha kujipea stress.
Nimesikia.
Sawa?
Nimesikia.
Si mnaona aje? Si tumtafutie kitu ya kukula tukienda. Na sasa kiateka ako.
Lakini mtapigia sini, si nitamsumbua.
Tuende tuongee. Senior.
Atasumbuka sana,
Hebu tuone kama atachukua simu.
atasumbuka sana.
Hebu tuone kama atachukua simu. Sijui kama atachukua simu.
Wacha kumpigia.
Mm? Si ungeongea na yeye usikie. Mm? Wacha kulia. Sawa?
Nasikia.
Wacha kulia. Ukilia sana unajipea stress. Sawa? Juu Devi na yeye amekutafuta sana na upatikani.
Nimeamua kujificha kabisa.
Wacha Hello?
Kuamua kujificha.
Nimepigwa simu na fan. Na akaniambia ameona bibi ya OCS mahali na nimefika. Na huyu bibi ya OCS nimemuona, namwambia pia uliko namtafuta. Na sasa tuko na yeye hapa. Tumeongea na yeye na amenielezea, analia sana, hata sijui kama utaweza kuongea na yeye.
Kwani kuna shida gani?
Mimi si juu nimepigiwa na fan nikamwambia si uko busy naweza fika. Nikakuja nikampata kwa uwanja fulani kwa huku amelala. Hayuko sawa hata kidogo, anasema njaa ako nayo, hata nataka kutoka hapa nimbaie hata kama ni mkate na maziwa ama na kitu ingine.
Kwani shida iko wapi mami?
Juu anasema amefungua nyumba, so nataka kujaribu juu chini niende niongee na caretaker nione kama atamfungulia, juu anasema ako na 3 months bila kulipa. So namwambia ulikuwa unamtafuta pia wewe.
Lakini nimemtafuta haki. Oh yeah. Ikiwa ni yeye alikuwa anaosha studio sasa si nitakuwa nikiuliza kwani ameenda wapi?
Na simu yake ingi, ndivyo namwambia hapa.
Oh my God. Sasa tutafanya aje mami? Unajua venye mimi nimekaa vibaya.
Najua umekaa vibaya but nataka kujaribu niende kwa caretaker. Niongee na yeye nione kama atamfungulia ama nijue shida iko wapi, mbona anamfungia hadi inafika point analala nje.
Inaomba msaidie pahali utaweza. Sababu ni mama ambaye ameamua kucheje. Hata juzi nimemwona TikTok, nilikuwa nafikiria ako sawa. Kumbe hayuko sawa.
Oh. Ulimwona TikTok na ukaniuliza kwa nini huyu mama kwa TikTok na achukui simu zangu.
Sikuwa najua unaniuliza hivyo juu ya venye unamkosa.
So ni kumaanisha ni depression.
Ni depression.
So bad. Sasa tufanye aje mami?
So hebu nifanye hivi, nikijua kila kitu nikupigie simu. Tujue venye tutafanya.
Sawa. Msalimie sana na umwambie aendelee kujipa moyo.
Ako hapa anakusikia.
Senior, ulienda wapi na vile huku mimi ninateseka.
Oh, yeah.
Seka nahangaika mimi na nje nilifungiwa nyumba, uko wapi?
Acha nitaongea na Annita na nitakusaidia. Sawa. Oh, yeah.
Relax, sawa. Sawa, nitakwambia.
Okay. Sawa mami. Niambie. Nibariki.
Sawa. Tumesikia senior pia alikuwa anakutafuta.
Annita, naona aje?
Nimesikia.
Si nikuache na yeye hapa na huyu jamaa ana record. Chukue gari pale, nikuje tuende hivyo ukimnunulia nini?
Oh, uchukue gari kuja hapa.
Nikuje nayo hapa.
Tuende tukimbaia akituonyesha nyumba kwenye iko.
Eh.
Sawa.
Nipe dakika kama 5.
Sawa. Sawa. Tutaenda tuongee na caretaker.
Nimesikia.
Akitusikia it's okay. Akikosa tutajua pahali utakuwa ukilala.
Akina vile ni mbaya, alinifukuza vibaya Annita huyo caretaker. Na ni mama kama mimi, saa nilikuwa namwambia ni mama kama mimi. Ananifukuza kama umbwa kabisa Annita.
Acha.
Akijua kenye kiko ndani yangu. Sasa mimi najificha, sitaki watu wanione, sitaki kupea watu stress, lakini mimi alinifukuza vibaya, mtaongea na yeye tu.
Usijali. Usijali, mimi niko nawe, sawa?
Eh, haya, nimesikia.
Sawa, mafans, I think tutabidi tugoje Tycoon, tukienda kumbaia, either tumbaie madizi, yani kitu ataweka kwa tumbo, hatuna shida. Juu uwezo wetu imefika hapo ndio tujue. We, nimekafeel. So guys, stay tuned. Tugoje Tycoon niletee gari. Si mbali sana atakuwa amefika. Si mnaona kwenye tumetoka hiyo kutembea yenye tumetembea, but tulikuwa tumepark na hapo juu. Si nimewambia. So stay tuned guys, tugoje Tycoon tuweze kuenda. Tutaki kumpea stress sana. Unajua tunaweza muuliza maswali mingi hapa na hazisaidii. Sawa? Stay tuned guys, we love you.
Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.